Wakati wote ukitaka ushirikiano kutoka kwetu, tuko tayari kukusaidia, na pale ambapo unataka ushauri, ushirikiano, we are here.
Mimi niseme nimefurahi mmekuja kunitembelea, lakini pia nimefurahi kusikia kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo kitafanya kazi vizuri kwa ustaarabu, kwa uungwana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan katika mkoa wetu wa Mwanza. Kwa hiyo mimi hilo nimelipokea kwa mikono miwili. Lakini pia niwaahidi kwamba mimi ni mtu ambaye ninapenda sana kufanya kazi yangu kwa mashauriano. Sio mtu ambaye ninapenda sana kutumia mabavu. Ni mtu ambaye ninapokea ushauri, ni mtu ambaye nikipewa ushauri unaolenga kujenga, ninaupokea, ninaufanyia kazi, na ninapenda amani pia, kwa sababu ninaamini huwezi kuongoza mkoa ambao hauna amani. Lakini pia dhana ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, watafsiri na watekelezaji wa dhana ya R4 ni sisi wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Na katika mkoa wa Mwanza mimi ndio mtafsiri namba 1 wa dhana ya Mheshimiwa Rais ya R4. Sasa na huu ni msimamo wangu, ni maelekezo ya wakubwa zangu, lakini pia na hata wale walio chini yangu wanatakiwa wafuate mtiririko huu, kwa sababu ndio Mheshimiwa Rais wetu anataka. R ya kwanza ni reconciliation. Reconciliation hii ni kwa sababu ya historia kwamba iko changamoto mbalimbali. Wanapokaa watu wawili ni lazima migongano iwepo. Na ndio maana hata Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani anasema kwenye watu wawili lazima mmoja ateuliwe kuwa kiongozi. Hata kama mko wawili, hata mkianza safari yenu wawili mnaelekea Dar es Salaam, lazima mkubaliane hivi, katika msafara huu wa watu wawili nani atakuwa kiongozi? Kwa nini? Kwa sababu jamii haiwezi kuishi bila migongano. Migogoro ni sehemu ya maisha yetu. Kuna migogoro ya ardhi, migogoro ya kiuchumi, migogoro ya kisiasa. Kwa hiyo Rais akasema aje na R ya kwanza ya reconciliation, kwamba panapokuwa na migogoro tuwe na maridhiano, Tuweze kusuluhisha migogoro yetu kwa njia ya kidiplomasia, njia ya amani. Lakini R ya pili ni resilience. Resilience ni ustahamilivu. Ustahamilivu, hakuna siasa bila ustahamilivu. Leo hii mimi Wenje pamoja na kuwa ni mtu nafahamiana naye, ni rafiki yangu, tumefanya naye kazi wote, lakini sina haki ya kumfunga mdomo wake. Yeye kwa mujibu wa katiba ya chama chake ataenda kutekeleza majukumu yake. Wakati anatekeleza majukumu yake, moja kati ya majukumu ya chama cha upinzani ni kuikosoa serikali. Sasa serikali ikikosolewa, mimi lazima niwe mstahamilivu, kwa sababu serikali katika mkoa huu ni mkuu wa mkoa ndio namba 1. Sasa kila anayekukosoa au anayekosoa serikali yako ukawa huna subira na uvumilivu, Wenje kasema kesho nataka na wewe uite mkutano ujibu, haiwezi ikawa serikali. Mimi mkuu wa mkoa nikiwaheshimu nyinyi kwa nafasi zenu za kazi zenu na majukumu yenu, na nisiwaone kwamba nyinyi hamfai katika jamii kwa sababu nyinyi ni Chadema, na nyinyi mtaniheshimu. Kwa hiyo heshima ni two way traffic. Wenye mamlaka waheshimu wasio na mamlaka, na wasio na mamlaka waheshimu wenye mamlaka, ili mradi wanatenda haki, wanafuatia ukweli na wanasimamia maendeleo ya watu. Kwa hiyo swala la resilience ni swala ambazo rais wetu ametusisitiza sisi viongozi wake. Lakini swala jingine ni reforms, mageuzi ndio msimamo wa rais wetu. Mageuzi ya kisiasa, kama tulikuwa tunahasimiana sasa tukaribu kukaa chini, tukitofautiana sawa, tunatofautiana kwenye kikao, kila mtu ataenda kwenye mkutano wake atasema tulikubaliana hili halijatekelezwa, sisi kwenye hili hatuwezi kuafikiana na nyie, kwa hiyo tuendeleeni mbele bila kupigana. Kwa hiyo reforms za kiuchumi, za kisiasa, lakini rebuild ndio R ya 4. Tuijenge nchi yetu. Sasa hatuwezi kujenga uchumi wa nchi kama amani ya nchi hakuna. Ndio maana rebuild pia maana yake lazima tutengeneze mfumo wa kisiasa ambao utapelekea Kila mtu awe mjenzi wa nchi yetu. Mimi ni muumini wa kuamini kwamba amani ndiyo moja, namba mbili ndio uchumi. Huwezi kujenga uchumi wa nchi kama nchi haitawaliki, kama nchi haina amani. Kwa hiyo hizi R4 sisi rais wetu tumemwelewa, na hatuna rais mwingine, ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Lazima apewe heshima yake, lazima aungwe mkono, na kama ana viongozi wa vyama vya kisiasa wanataka kumkosoa, wamkosoe, lakini pia kwa kuhifadhi utu wake na heshima yake, lakini hatukatazi. Kwa hiyo tunataka tukosoane kwa hoja, sio viroja.
Haya yote ndio maushirikiano tunayotaka. Kwa sababu nchi hii ni yetu sote. Tupate platform, tuzungumze hoja zetu kwa wananchi, watapima hayo mambo mengine tunaposonga huko mbele. Kwa hiyo sisi tunakushukuru sana.
Asante sana.
Tunakushukuru sana.
Shukrani.
Tunaendelea na shughuli zetu za kisiasa. Kama ulivyosema, tulikuwa Sengerema, tulikuwa Bukoba, tumefanya maandamano Geita, kote huku tumetoka salama. Na actually hata RPC nitapata fursa kwenda kumshukuru. Alitufanyia kazi nzuri sana Sengerema. Walitulinda vizuri kwenye maandamano ya kilomita zaidi ya 10 na tukatoka salama bila hata mtu kupata shida yoyote. Sisi Chadema ni chama kikubwa katika nchi hii. Ukitoa CCM kinachotawala, chama kinachofuata ni Chadema. Kwa ukweli ni kwamba sisi ni wadau kabisa katika maendeleo ya taifa letu na ni watu muhimu chama kwa maana ya chama kikubwa cha upinzani. Kwa hiyo tuna viongozi wapya waliochaguliwa, tunategemea hawa viongozi kwa sababu maoni tunayotoa sisi kwa kiasi kikubwa yanatakiwa yasaidie serikali, kwa sababu hatukosoi tu kwa sababu tunataka kukosoa. Tunakosoa kwa sababu tunaamini kuna masuala kadha kadhaa, maeneo kadha kadhaa ambayo serikali ikifanyia kazi kwenye maoni tunayowapa wanaweza ikasaidia kupeleka nchi mbele. Kwa mfano kama mnasikiliza mikutano yetu juzi, tulikuwa tunajaribu kusema hata aina ya kodi kwa mfano zilizopo kwenye mafuta peke yake. Tulikuwa tunasema ukiangalia taasisi za serikali zinazochukua kodi kwenye lita moja ya mafuta, taasisi zinaweza kufika 20 mpaka zimamoto. Kwa hiyo tunapozungumza haya mambo tunaiambia serikali kwamba hebu jaribu kupunguzia kodi kwenye mafuta, kwa sababu mafuta ikiwa ghali manake unaenda kuathiri bei ya vitu vyote muhimu katika uchumi. Kwa hiyo tunakosoa kwa nia njema tu. Unajua, nakumbuka mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, na mimi kama mwenyekiti wa kanda hii naamini kwamba sisi tusipojipanga tutapangwa, na sisi hatutaki kupangwa. Kwa hiyo tumeanza kujipanga kwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na tutafanya vizuri kwa sababu serikali ya CCM ina makosa mengi na wananchi wanajua. Kwa hiyo tutafanya vizuri. Na mkuu wa mkoa ndio kiongozi mkuu wa serikali katika mkoa, na hawa ni viongozi wa mkoa. Kwa hiyo ni muhimu wakafahamiana, wakasocialize ili wafanye kazi vizuri. Kwa hiyo mkuu wa mkoa hata akiwa na issue na viongozi wa Chadema mkoa, anampigia mwenyekiti wa Chadema anayemfahamu, sio stranger, ambaye angalau wamewahi kukutana katika formal setup, wanafahamiana. Kwa hiyo ndio lengo kuu la viongozi wenzangu hao kuja niwatambulishe rasmi mimi kama mwenyekiti wa kanda kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa sababu mwisho wa siku watafanya kazi pamoja katika mkoa wetu ili kutafuta maendeleo ya mkoa.